Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Bismillahirrahmanirrahim. Haya, kutokana na maelezo uliotoa mapicha hayo, kwa mfano kama hili hapa, wenyewe unaita help me. Hili anaweka mwanamke kujionyesha kwamba yeye ana nywele nyingi zaidi ili kuvutia wanaume. Kwa chanzo cha maasi ya zinaa inakuwa ni yeye ambaye kwamba kavaa hili hapa, akilifunga kichwani hili hapa, akafunga na mtandio, mwanaume moja kwa moja atamuona mtu huyu, mwanamke huyu ana nywele nyingi sana. Ikiwa akazifunga namna ile, je, akiziachia zitafika wapi? Kwa hiyo anadanganya wanaume ili apate soko katika mambo yake ya maasi. Yeye ndio chanzo cha zinaa, wanaudhu billahi min dhalika. Licha ya hili hapa kulivaa hili, na vile vile huvaa nguo ambayo kwamba inasababisha mapaja yake yote yaonekane. Nguo hii ukiangalia kwa haraka haraka ni mtoto miaka 16, 18, 20, zaidi ya hapo. Ni mtu mzima kwa kiasi cha mtoto. Nguo hii ni mpya. Nguo hii imechanwa na yote, nguo hii ina matobo matobo, imetobolewa, imechanwa kidhahiri ukiona. Lakini sio imechanwa kwa malengo maalumu, hapana, imechanwa kwa malengo yake hasa ni kwa ajili ya kuonesha mapaja yake. Na nguo hii ni ya mwanamke, si ya mwanaume. Huyu mwanamke anaivaa na inambana na mapaja yataonekana. Hasa pia ivaa nguo kama hii, baadaye hakutosheka, akaamua tena kuonyesha na nguo hii. Hii inaitwa Choose Me. Nguo hii kifua chake kiko wazi, mgongo wake uko wazi, haya tumbo lake liko wazi na kitovu pia kiko wazi. Hii si nguo, lakini kwao ni nguo na ni ghali sana nguo hizi, kwa sababu utengenezaji wake ni wa gharama kubwa, kitambaa chake cha gharama. Lakini ukiangalia nguo hii lazima kitovu mpaka nje, mgongo uko wazi, umekuwa wazi kabisa moja kwa moja. Ukiweka moja kwa moja katika macho yako, basi unaona mpaka mbele kule, hali ya ni vitambaa viwili. Hasa nguo hii ikiwa ataivaa, ina maana hakuvaa nguo huyu. Kidhahir utamwona mwili wake wote, nguo hakuivaa. Na hii ni haram, haram, haram katika Uislamu kuvaa vazi kama haya. Imekuja aya za wazi kabisa kabisa kwamba watu wavae mwili yao waifiche ili isionekane. Licha hivyo, na wanaume na wao wanavaa nguo ambazo kwamba hii ni nguo mtu mzima ambayo kwamba atakuwa sali huyu. Akivaa nguo hataweza kusali, magoti yako nje. Na sio kama ni kongwe, ni mpya hii. Sasa mavazi haya ni haramu moja kwa moja. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lan tardha alyahud wala nasara hatta tatabia millatahum, haturidhika Mayahudi wala manasara mpaka mfuate mila zao. Na sisi tumewakumbatia, sisi tunanyenyekea, sisi tunafurahia, tunafuata mila zao. Fulani fulani Muislamu na Muislamu, ye tabia yake, akhlaki zake, mwenendo wake, mavazi yake, chakula chake, kinywaji chake, malazi yake, mke wake, mambo yote ya Kiyahudi au ya Kinasara. Sasa huwezi kumfahamu, je, huyu Muislamu Muislamu hasa au Muislamu wa shahada, tabia za Kiyahudi na Kinasara? Wanaudhu billahi min dhalik. Juu ya yote hayo, imefika hatua sasa mtu anavaa nguo ambayo kwamba imeandikwa nice tena kwenye matako, na nguo hii ni ya mwanaume na si ya mtoto mdogo, ya mtu mzima, si mtoto mdogo, mtu mzima. Nice, ina mfuko mmoja peke yake, mfuko wa matako onekani kwenye matako, sio mbele, mfuko uko nyuma kwenye matako, mbele ni huku ambapo hakuna kitu, lakini kwa mfuko mmoja tu, halafu ilikuwa nice, yani matako yake ni very nice. Ana maana gani? Ana malengo gani? Hii ni kama ishara za barabarani katika mara traffic, inapoweka nyekundu ina maana gani? Ikiwaka kijani ina maana gani? Ikiwaka manjano ina maana gani? Na hii nayo ina maana yake.
Naudhu billahi min dhalika. Tujitahidi kufuata Uislamu wetu, tumwige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiwege Mayahudi wala Manasara.
Bismillah.
Ama masala kunyoa nywele, kuna mtu mwingine ananyoa nywele zake anamuiga yule ambaye kwamba sabini, mwingine anyoa shore, mwingine sharama, mwingine bwenzi, mwingine wei, mwingine anyoa nywele ambazo kwamba katikati zote anazitoa, anabakisha pembeni pembeni kama vile ana upaa na uwaraza. Na mwingine ananyoa nywele halafu anaandika kichogoni, anajua mwenyewe mashore. Mwingine anaandika jusafiri, mwingine anaandika nge. Haya yote ni maradhi, huu ni ugonjwa. Allah subhanahu wa ta'ala lau angalimuumba vile, basi angalikwenda hospitalini kutafuta dawa, angameza waganga na nchi kutafuta dawa. Lakini yeye sasa kwa uzima na afya Mungu alomjalia mtu yule pale, anakwenda kufanya maasi, anamuasi mpaka ndani ya mwili wake, anachora mwili wake, mara kaandika kwa mkono wake. Haya yote ni haramu. Tujitahidi sana kuwalea watoto wetu malezi ya Kiislamu, na vile vile mtoto yule vile vile lazima apelekwe na mzee wake katika kunyoa nywele. Sio aruhusiwe anyoe unyoaji anaotaka yeye, bali anyoe unyoaji wa Kiislamu. Asipewe nafasi mtoto, akuzwe malezi ya Kiislamu, afundishwe dini ya Kiislamu ili aufuate Uislamu, amfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio amfuate mtu fulani. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lana qudwatun hasana, huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna kizu chema Bwana Mtume, tuna kitabu chetu ambacho tulifuate, sio tufuate matamanio ya mtu. Matamanio ya mtu kuyafuata maana yake tayari unamwabudu. Masala ya unyoaji sasa hivi yamepewa nafasi ya juu sana katika jamii, nafasi ambayo kwamba wamechukua nafasi ambazo kwamba si nafasi zao. Wanaume wana tabia kuwanyoa wanaume wenzao na wanawake wana tabia kuwasimamia na kuwasuka wanawake wenzao, lakini sasa hivi wanaume wanakwenda kunyolewa na wanawake. Hii tabia si tabia nzuri. Mwanamke anakunyoa, si mke wako, anakwenda kukuchezea mwili wako, anakwenda kushughulikia mwili wako, anaushughulikia zaidi anavyoshughulikia mke wako. Una maana gani? Je, huu ndio Uislamu? Na wewe uko hapo wakati huo umefikwa na nini? Je, umekosekana naume kupunguza nywele zako, kunyoa nywele zako? Haya maswali ni haramu moja kwa moja. Na mwanamke naye vile vile kwenda kukatwa nywele na mwanaume, akanyolewe na mwanaume, akasimamiwe na mwanaume. Je, amekosa na wenzako kumsuka? Kwanza kukata nywele kwa mwanamke ni haramu. Vipi leo unakata nywele tena kwa mwanamume? Wewe nikate mkoto huu, nikate hii, mambo ya haramu. Lazima tuwe macho sisi wanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisai, alqiwama riasa, maana yake ni usimamizi. Na usimamizi huu si kwa nyumbani kwako peke yake, kwa watoto wako na mke wako, bali kwa jirani zako, kwa watu wako, kwa mtaani kwako. Lazima uwe ni msimamizi. Usikae moja kwa moja bure bure kwa mtu fulani kaharibika. Akiharibika nyumba jirani, ujue kwako tayari nafuatia, sio sehemu nyingine. Lazima uwe na wivu mpaka kwa jirani zako. Jirani zako wanakwenda sehemu kama hizo, wape intibahi mapema, wawe macho kwamba jambo hili ni haramu. Vipi leo achukue mwanamke ende akasimame na mwanaume katika kumnyoa nywele zake, katika kumshughulikia mwili wake? Vipi namna hiyo? Na lingine baya zaidi, mabibi harusi wanachukuliwa, wanakwenda kutengenezwa na kupambwa na kurembwa na kupakwa hina na kunyolewa na wanaume. Haya mambo ni haramu, haya yapo kabisa kabisa katika Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapiga vita masuala kama hayo. Zimekuja aya mbalimbali kwamba mwanamme asimtizame, takumtizama mwanamke asimtizame, na zimekuja aya mbalimbali mwanamke asimtizame mwanaume isipokuwa watu maalumu, mume wake, babake. Leo unakwenda kuvua nguo zako mwanamke, bibi harusi, ushughulikiwe na mwanaume, kupambwa, kunyolewa mpaka sehemu ya siri, kuandikwa. Haya ni haram, haram, haram. Tuwe katika intibahi kubwa kabisa kabisa, tufuate dini yetu, tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate mafundisho yake, tufuate Qur'ani. Mungu atupe tawfiki yake. Wa sallallahu subhanahu wa ta'ala atawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa.
Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.